Bwana Yesu apewe sifa. Nasema habari ya maombi na maombi, maombi. Maombi, unapokuwa unaomba hushusha moto na kubadilisha mtazamo namna unavyoonekana kwa watu. Maombi huleta mnunurisho ndani ya nafsi yako. Hayo ni ndani ya maombi. Maombi huleta mwenendo mzuri wa kuonekana tofauti hata baina yule anayekuombea. Maombi. Ndani ya maombi, unapoendelea na maombi huleta nguvu ya ajabu iletayo badiliko. Ndani ya maombi unabadilisha, unakuwa ni moto lao. Adui anapokusogelea anaona ni moto na uwaka. Ndani ya maombi unapokuwa umepiga magoti na kuinua sauti yako mbele ya Bwana Mungu wako, hakika Mungu husikia. Maombi yanahitaji unyenyekevu na kubadilishwa mtazamo wako. Maombi hubadilika hata rangi yako inaonekana kwa nje. Maombi hubadilisha sura ya mwanamke na sura ya mwanaume, wote wanaonekana kwa njia tofauti ndani ya moto lao. Maombi humheshimisha mtu namna anavyokuwa ameshika kitabu chake cha neno la Mungu. Na hakika maombi hubadilisha nguvu yake iliyo ndani yake na huanza kutoa moto, na mazingira yake yote aliyoko nayo yanakuwa ni moto. Maombi hurusha nguvu ya ajabu inayotoka juu na kushuka chini, inabariki, inakuwa ni radi ya moto ilao. Maombi hubadilisha mazingira yote uliyokanyaga, adui yote aliyoko ndani yako anapata kupotea. Maombi hubomoa kuta, kila kuta zilizokuzunguka zinaanza kutetemeka na kupata ufa. Maombi huanza kuharibu mipango ibilisi iliyojengwa na kuta za Yeriko. Ile Yeriko iliyojengwa na kuta nene, lakini hupata kupasuka na kuachia. Maombi ni kama ukuta wa moto usiofananishwa. Maombi ni kama zege ya ukuta. Maombi hupata kubadilisha madhabahu iliyoko ndani yako, unapata kuwa ni moto lao. Ndani ya maombi unapata kushuhudia mamlaka ya Mungu inapokuwa inatembea. Maombi hubadilisha mvuto wako wa ndani katika jina la Kristo Yesu. Maombi hayafananishwi na chochote kile. Maombi ndani ya nafsi yako unaanza kuwaka moto mweupe, unaanza kuwa ni mweupe, nafsi yako inaanza kushika weupe. Ndani ya maombi unapata mamlaka ya juu sana, unasikia nguvu inatembea ndani ya nafsi. Ndani unapokuwa unaomba, maombi hubadilisha. Ndani ya maombi madhabahu nzima ulimwengu wa roho unakuwa ni moto. Unapokuwa unatamka neno inakuwa ni moto. Unapokuwa unasema neno inakuwa ni moto. Unaposikia sauti ya Mungu inakuwa ni moto. Yote ile inakuwa inakusogelea wewe, unatoa moto na anapokea moto. Kwa wote mnakuwa mnatembea ndani ya moto. Hakika maombi ni silaha ya ajabu. Unapokuwa unazidi kuomba unajikuta umeinuliwa, umetoka eneo lilopo, unajisikia uko juu sana. Nachukua nafasi hii kusema kwamba Roho Mtakatifu na asili yake ndio anayetoa mamlaka hiyo ya maombi. Bila Roho Mtakatifu huwezi ukajifanya chochote wala huwezi ukafanya lolote. Tembea na nguvu ya maombi katika jina la Kristo. Ukitaka kujua siri ya nguvu ya Mungu, hakika soma kitabu cha Yohana 14 ila